Wapo hapa washiriki sasa wa mwaka huu ambao wanashiriki, ambapo pia tutaweza kutazama kipindi cha kwanza kabisa kupitia chaneli ya Azam Sports 1 HD, tukiona manjonjo yao, namna ambavyo wanaongoza watalii, namna ambavyo wanaonesha ujanja wao katika kuongoza watalii kwa ujumla. Timu imekamilika. Habarini za jioni jamani, habari za jioni.
Salama.
Wewe ni Laban eh?
Ndio, Laban.
Laban, okay. Pamoja na nani?
Yusuf Mushi.
Yusuf pamoja na Cha Cha.
CHA, CHA, nature enthusiast, wildlife interpreter.
Wacha we. Huyu ni Charles White.
Sorry, mimi naitwa mtoto wa baba na mama Rabin Ngapondo.
Ni Rabin.
Ndio huyu sasa unayomwona.
Okay, na huyu ndo Charles.
Mimi naitwa Charles.
Okay, tuanzie kile ambacho mnakitarajia kwanza kwa usiku huu wa leo.
Kwanza kuangalia tamasha lilivyo, sisi tumekusanyika hapa kama unavyotuona, tuna furaha tele. Mioyo ya hofu tumeiweka pembeni, basi tunajiblastisha kama unavyoona. Kwa hiyo nimefurahi sana kuwa hapa. Kama unavyoona.
Labda naona mpo karibu sana, mmekuwa kama familia, lakini hili ni shindano. Mtaweza vipi kutofautisha ufamilia wenu, ukaribu wenu na namna ambavyo mnatakiwa kwenda kushindana pale, kila mmoja apate ushindi?
Yeah, kila mmoja tumeshakuwa familia moja kama ulivyosema, lakini tayari kila mmoja alishapambana kivyake na ninajiamini kwamba naenda kuichukua. Kwa hiyo napenda kuambia wenzangu pia wajipange.
Katika mwaka huu Yusuf, unatarajia nini hasa katika mashindano haya, na wewe unadhani kitu gani ambacho kinakupa utofauti na wengine wote walioko hapa
Kwanza asante sana. Nataka niwaambie washindani wenzangu wajipange kisawasawa, kwa sababu tulishajiandaa vizuri, tulikwisha jiandaa vizuri, na leo nawaachia wananchi, lakini nina utofauti mkubwa na wenzangu na wataenda kuliona hivi karibuni haraka sana. Wataenda
usiku wa leo? In fact.
usiku wa leo wanaenda kutofautisha Chacha ni nani na Yusufu ni nani leo.
Oh, Chacha na maneno mengi wewe.
Yeah, sasa sana sio kidogo, utabidi unikatishe. Bwana, kama ulivyouliza swali lako, sisi ni familia, ni ndugu, tunafanya kazi kwenye tasnia moja, lakini inapokuja kwenye swala la mashindano, sote tunajua maisha ni mashindano na mashindano ndo maisha, lakini pia asiyekubali kushindwa si mshindani.
Naomba tugeuke hivi kidogo.
Hata tungekuwa 100 lazima apatikane mshindi mmoja. Kwa hiyo tumekuja kukichafua,
Chacha wewe mjanja mjanja sana unaonekana wewe.
sio tu ujanja na uchangamfu. Uchangamfu na ujanja. Huwezi kuwa mjanja kama sio mchangamfu. Umeona bwana, eh? Na mimi ndio CHA, CHA, the nature enthusiast, the wildlife interpreter, the Serengeti guide, the ambassador guide. This is why we say Serengeti shall never die, and this is why we say love Chacha, love nature.
Wacha we. Raben, unaonekana leo umekuwa yani mtakatifu sana, lakini kiuhalisia na kujua kama mtu ambaye ni mkorofi mkorofi, una vituko vituko vingi sana. Leo imekuwaje mpaka umekuwa serious hivi?
Yaani niko serious kwa sababu nilikuwa namwacha Chacha ajitambulishe kwanza, kwa sababu mimi ni baba yake, hawezi kumpiga baba. Siku zote baba ni baba, hata kama akiwa na mwili mdogo. Sasa mimi mdogo, lakini akili kubwa sana. Chacha mwanafunzi namkalisha, ndo hivyo. Kwa hiyo nimeamua tu kutulia ili aangalie somo linalokuja.
Okay. Charles, sijapata nafasi ya kuzungumza na wewe. Nimeona katika lile tangazo limepita pale unazungumzia kinyesi. Kile kinyesi kilikuwa cha nini?
Kile kilikuwa kinyesi cha fisi, na mara nyingi sana vinyesi vya fisi kwenye mazingira ya kazi vinaonekana sana kwa sababu ni vyeupe, na mara nyingi watu wakiona hawazanii kama ni vinyesi vya fisi. Kwa hiyo ilikuwa ni wasaa mzuri sana wa kuongelea kinyesi cha fisi pale.
Okay. Kwa mwaka huu unatarajia nini hasa? Maana naona wewe unaonekana kidogo ni mpole, yani huna maneno mengi sana.
Lolote linaweza kutokea.
Unaweza kutokea.
Hawa nilioko nao hapa sio watu wadogo sana, lakini pia mi si mnyonge. Ndio,
Vitendo ndo vitaongea.
vitendo vitaongea.
Uliza habari za mbuni.
Jamani, nitakuuliza.
Niulize sasa.
Haya, Chacha, naomba kwanza nimuulize Laban kidogo. Laban, nataka tuzungumze kidogo. Laban, ulipata nafasi ya kumhoji Engineer Hersi, alikuwa ni judge. Ulijisikiaje? Lakini pia nakumbuka ulisema kwamba haukuwa na timu. Baada ya kumtembeza Engineer Hersi, sasa hivi ndio nasikia wewe ni Yanga.
Yanga. Mimi ni Yanga.
Haya bwana, ilikuwaje mpaka ukafanya maamuzi hayo wakati ule?
Tulikuwa tunapata vinywaji kwenye sehemu tunaita Bush TV, na baadaye katika kumsalimia basi nilimweleza kwamba mimi pia sina chama, lakini kupitia yeye baada ya kujua hilo, kesho yake wakati nimempeleka game basi ilimlazimu kunipa jezi na ilikuwa ni heshima ya kipekee. Kwa hiyo kwa heshima ya engineer singeweza
Ni kweli ukuwa na timu au ilikuwa ndio vile kwa sababu tu jaji ni Engineer Hersi?
kabisa kabisa, sikuwahi kuwa mfuasi wa timu yoyote ile ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo ni mara yangu ya kwanza, kwa hiyo ni mwanachama mpya kabisa.
Okay, basi mimi niwashukuru sana jamani. Chacha, najua unataka kumuongelea Mbuni lakini tutamzungumzia wakati mwingine.
Nashukuru kwa kunibania.
Basi niwatakie shughuli njema kwa usiku huu wa leo na kila la heri.
Asante sana.
Okay, asante sana. Kuna washiriki wengine ambao wao wanatembeza watalii katika milima, na hao nao ni washiriki, wapo watatu, lakini pia kuna mwanamke mmoja, niseme wanaume wawili na mwanamke mmoja. Habari za leo, habari za leo.
Salama kabisa, fresh kabisa.
Uko poa kabisa. Unaitwa nani?
Victor Oiso.
Victor. Nini hasa ambacho unakitarajia kwa mwaka huu, hasa wewe ukiwa ni tour guide katika upande wa kupanda milima?
Nachotarajia, natarajia nione ushindani, natarajia nione vijana wanahamasishwa na kitendo ambacho tunakifanya leo, kilete tija, kijaze vijana nguvu na tuweze kuinua utalii wetu.
Okay, vizuri sana. Habari za leo?
Nzuri, habari.
Nzuri. Unaitwa nani?
Farida.
Farida. Okay, Farida, wewe ni mwanamke pekee ambaye nimekuona ni mshiriki kwa mwaka huu na unajihusisha katika tour guiding katika upande wa kupanda milima. Niambie experience ambayo unaipata hasa ukiwa unaongoza watalii katika kupanda milima.
Kwanza ni kwamba najifunza vitu vingi sana kutoka kwa wale watalii ambao wametoka nchi tofauti tofauti. Najifunza culture yao na pia naye napata nafasi ya kujifunza kwenye habari ya fauna na flora and fauna. Kuna vitu vingine yani kama guide, kuna wageni ambao wanakuja kule kwao, kuna vitu wanavijua labda zaidi yangu, kwa hiyo tunapata kubadilishana. Yeah, najifunza vitu vingi sana.
Okay. Habari?
Nzuri, habari ya kwako?
Salama kabisa. Tueleze unaitwa nani? Sorry.
Kwa jina naitwa Yesa Isaac Kilema.
Okay, niambie experience yako katika ushindani huu uliopo, lakini pia experience ya kuwapeleka wageni huko milimani.
Asante. Experience nilipata kwenye ushindani huu, nimejifunza vingi kutoka kwa wenzangu, kwa sababu ilikuwa sio ushindani tu, ni pia ni kujifunza, na tumejifunza vingi, tumeshare vingi na tumejifunza upendo, ndio kitu kikubwa ambacho tumekuja kukikuta huku na kinatupa picha ambayo tutaenda kushare na wenzetu. Pia kwa kazi yangu ya mlima na furaha sana kwa sababu inanipa connection na watu wengi international. Nakutana na wazungu ambao wametoka mataifa mbalimbali, nakutana pia na watu weusi wa Afrika wenzetu ambao pia wana culture tofauti. Kwa hiyo nimepata mengi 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 kutoka kwao, na pia nimejifunza mengi kupitia nature, kwamba nature kama nature kwamba inajitengeneza yenyewe na inajidestroy yenyewe. Kwa hiyo kuna vitu vingi tumevipata kupitia experience tulizonazo.
Okay, basi mimi niwatakie kila laheri na muenjoy usiku huu wa leo.